Na wewe ekeza katika wakati wa ujana wako na uzima wako kwa ajili ya uzee wako na maradhi yako. Itafika wakati wewe huwezi kusimama usiku kuswali, huwezi kufunga mchana kwa sababu ya maradhi ulionayo. Kama hukujizoesha katika ujana wako mpaka umeingia miaka 40, wewe hujui qiyamul layl, wasubiri Ramadhani na witri ya Ramadhani, basi wewe ni minal khasirin. Yani mpaka umefika umri huo sasa huna wird maalum ya kwamba mimi nitakuwa kaida yangu ni kusimama usiku kuswali. Tujalie tu ya kupita leo, ya kupita kesho, kesho kutwa, wiki. Lakini kawaida yako wewe ni kwamba umeweka nia yako wewe ni qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Kama huna kaida hii, wewe ni minal khasirin, umepata hasara mpaka umri huo bado wasubiri nini? Huna kaida ya kufunga saumu za sunna wewe na hali ya kushaingia katika umri huo, basi wewe ni minal khasirin, umepata hasara, umri wako upotea bure. Kama wewe huna wirdi maalum ya kusoma Qur'an katika mchana wako na usiku wako, kwamba mimi kila siku nitasoma ukurasa mmoja wa Qur'an au nitahifadhi aya kadhaa katika Qur'an, tujalie umepitwa leo na kesho, lakini ndio kaida yako. Kama huna utaratibu huo, basi wewe minal khasirin. Jiwekee utaratibu huo, ndio khudh min sihatika limaradhik, fanya wema katika uzima wako kwa ajili ya maradhi yako, wa min hayatika limautik, wekeza kwenye kipindi hicho. Hata kama ukiwa wewe mathalan katika maisha yako wajiwekea akiba yako kidogo kidogo, kuna kibubu chako mwenyewe, mara weka shilingi 5,000, mara weka shilingi 3,000, itafika siku zitakuja kukusaidia hizi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maisha ya kawaida tu ya kilimwengu. Lakini waonaje ikiwa wewe wavunja tu, wala tu fanya hivi, huna akiba yoyote? Sasa ndio hivyo hivyo akhira, na akhira ni bora zaidi, watakiwa ujiwekeze. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwa ajili ya kuchukua maandalizi ya haya yaliyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya aliyoelekeza Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, jiwekee utaratibu ndugu yangu Muislamu, na hasa utakapokuwa umri umesogea, na hasa zitakapokuwa zama ni kama hizi. Leo hakuna wa miaka 30 wala 28, watu wote wanaelekea kwa Mola wao. Asiyekufa kwa hili atakufa kwa lile, kama anavyosema mmoja Ibn Nubat, mmoja katika wanawachuoni wa shairi anasema, waman lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab wal maut wahid. Na yule ambaye hakufa kwa upanga mata bighairihi, atakufa kwa jambo jingine, atakufa kwa ajali ya gari, atakufa kwa ajali ya pikipiki, atakufa kwa ajali ya moto, atakufa kwa ajali ya kughariki, atakufa na ukimwi, atakufa na korona, atakufa na kadha hivi, ili mradi atakufa tu, atakufa na pressure, au siku nyingine amelala tu, mauti anakuja ghafla, amelala usingizini, mauti akamvamia, hana maradhi, hana chochote. Wa kam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Mmoja alikuwa mshairi asema, ni wazima wangapi wamekufa pasi na kuumwa? Watu walikuwa umwa nini? Hali mzima tulikuwa naye jana hapa, mzima. Wa kam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin aasha hina min ad-dahr. Yani wagonjwa wangapi wameishi miaka mingi, nyinyi mwafa hivi kitandani tu pale, afi huyu tutamfanyaje huyu jamani? Tumwache labda wiki ijayo. Afi mwafa nyinyi maisha mara ngapi yatokea namna hiyo? Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya jambo hilo.